Sisi wanafunzi da, elimu inatuhitaji sana, so kama sikupendi
Je, ndugu yangu,
Naam.
nadhani kama naona familia yetu jinsi tulivyotokea ni hali ngumu sana, wazazi wetu wanao, inabidi tuongeze bidii sana kwenye kusoma. Kinachoniumiza mimi hapo kati, matatizo niliyopata na yakasababisha mpaka mtihani sijafanya. Ujue kinaniumiza sana kichwa ndugu yangu.
Hapana kaka, usinyie. Kubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu na kuongeza bidii katika masomo. Maana kama tutaongeza bidii katika masomo, basi tutaikwamua familia yetu kutoka walipokuwepo na kufika malengo.
Sasa poa,
Basi kaka, mimi naona tutaonana baadaye.
Sawa.
Je, mambo?
Poa.
Tunaweza tukaongea?
Hapana pesa. Huu sasa ni muda wa kuwahi nyumbani. Ni vyema kuwahi nyumbani kumsaidia mamako kazi ndogo ndogo kuliko kupoteza muda huu kwenye mimi. Nakutakia mchana mwema.
mimi nakupenda mwenzako, mwenzako mimi nakupenda mwenzako. Sawa, najua unanipenda mimi, umenipa moyo na umeniamini. Sawa, najua unanipenda mimi, mwenzako mimi nakupenda mwenzako, mwenzako.
Shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Namshukuru Mungu sio mbaya.
Sawa sawa. Mbona leo umerudi mapema mwanangu? Kuna nini kwa shule?
Tumemaliza vipindi mapema. Isitoshe walimu wengi sana leo wapo katika vikao.
Maana sijakuzoea, sio kawaida yako kabisa.
Hamna mamangu, uchovu nao huwa unachangia.
Basi sawa, kuna chakula chako kule nimekuwekea ndani. Nenda kale afu uje upumzike babangu. Sawa?
Basi sawa.
Haya, sawa baba.
Haya sawa.
Mume wangu, karibu chakula.
Asante. Shukuru. Kwa hiyo ilipokuwa jana ilikuwaje? Walileta vitu vyote hapa vinavyohitajika kuletwa nyumbani?
Walileta kila kitu hapa. Vile ulivyoviagiza vyote vilifika. Sasa sijui labda kuna vitu vingine ambavyo ulivyoviagiza tofauti ya havijafika, lakini nilivyosema vyote vilifika.
Kikubwa mnatakiwa uwe makini na matumizi, kwa sababu matumizi ya mwanao najua ni mabovu, yaani ni mharibifu mharibifu. Sasa kwa hiyo angalieni katika matumizi.
Sawa. Sawa, tumeelewa.
Alafu yuko
Yaani alivyorudi ana stress zake mwanangu. Namuuliza vipi, hakunijibu chochote, kakimbilia tu ndani.
hebu kamwite aje kula. Sawa?
Sawa.
Kamwite.
Sawa, najua unanipenda mimi, umenipa moyo na umeniamini. Sawa, najua unanipenda mimi, umenipa moyo na umeniamini, ila mwenzako mimi naogopa mwenzako, mwenzako mimi naogopa mwenzako.
Mama, vipi mwanangu?
Hamna mama.
Mbona upo hivyo mwanangu?
Hamna mama, tumbo tu linanisumbua.
Mwanangu, mimi unanificha.
Hamna mama, sikufichi. Tumbo tu linauma.
Kipo tu kitachokusumbua.
Kuwa huru kwangu. Mimi ni mama yako.
Hamna mama, ningekuwa na kingine ningekwambia. Hamna chochote, tumbo tu linasumbua.
Sasa kama nilivyokuwa.
Haya mama.
Ila mimi nahisi hili litakuwa njaa. Kwa kilichokuwepo. Nyanyuka, twende tukale. Ukitoka kule dawa. Alafu na kupumzika. Sawa mama?
Sawa, najua unanipenda mimi, umenipa moyo na umeniamini. Sawa, najua unanipenda mimi. Kumbuka sisi wanafunzi da, elimu inatuhitaji sana, so kama sikupendi wangu mwaya, mimi nakazana na kusoma. Kumbuka sisi wanafunzi da, elimu ina
Jamani, karibu chai.
Asante la Aziz. Mwaga.
Sio hivyo, chai yenyewe imejaa sana. Si ungeacha ningekukorogea jamani mume wangu.
Hamna bwana. Priska, nijaribu kufuatilia maendeleo yako ya shuleni. Nimetazama kwa makini. Nilichoomba mwanangu fanya juhudi. Wasije wakakudanganya danganya hao wavaa modo, wasokota nywele, sijui masharobalo, mabarobaro, wasije wakakudanganya mwanangu. Jitahidi na kusoma. Jitahidi na elimu, fanya juhudi zako zote ili uje kufikia malengo yako. Si umenifahamu?
Sawa baba, nimekuelewa. Nitasoma.
Mapi, zungumza na mwanao, zungumza na binti yako.
Sawa, nimekuelewa. Na kila siku ninamwambia. Hii mwanangu,
Baba mama.
zingatia maneno anayokuambia baba yako. Soma.
Sawa mama.
Kila siku ndio wimbo huo huo ndani. Kuwa makini.
Sawa mama, nimeelewa.
Alafu fanya haraka kula, kwa sababu atafika muda si mrefu, atakuja kuchukua bodaboda. Sasa ukijichelewesha hapo na akifika hujakula unaondoka hivyo hivyo. Sio zako tukaenda shule kipindi hicho na njaa. Oh.
Sawa. Nimekuelewa baba na mama, nimeelewa. Nitasoma kwa bidii.
Ulichoambiwa naomba uzingatie.
Amefika. Fanya uende ukapande bodaboda uwahi shule.
Sawa. Kweli baba. Kweli mama.
Haya, baadaye.
Haya, masomo mema eh?
Haya.
Zingatia na ulichoambiwa eh?
Na wewe zingatie. Sio yeye.
Kwani sikuzingatia?
Funga kamba vizuri.
Sawa, nitajitahidi. Nitajitahidi sana.
Sawa, muda si mrefu natoka. Ndio nafasi.
Haya, masomo mema mwanangu.
Asante.
Je, nitaka nisahau. Mimi baadaye nitatoka. Kuna sehemu naenda. Sasa funguo nitakuachia kwa Mabia.
Sawa.
Uwe makini na mlango.
sisi wanafunzi da, elimu inatuhitaji sana, so kama sikupendi wangu mwaya, Mina kazana na kusoma. Kumbuka sisi wanafunzi da, elimu inatuhitaji sana, so kama sikupendi wangu.